Mkutano wa G7 umeanza huko nchini Japan, ambapo mawaziri wa fedha na magavana wa mabenki kutoka kwenye mataifa 7 tajiri wameanza mkutano wao ambao unafanyika huko Japan, ambapo wanajadili kuhusu masuala muhimu ya ulimwengu. Lakini miongoni mwa yale wanayoyajadili ni pamoja na vita huko nchini Ukraine, wakiwaza jinsi ya kuendelea kufadhili upande wa Ukraine kwa ajili ya kupambana na Urusi. Lakini pia wanajadili jinsi mdororo wa uchumi ulivyo wakati huu na namna ya kufanya katika kipindi hiki ambacho vita vinaendelea huko nchini Ukraine. Mawaziri hao wa fedha na magavana wa benki kuu kwenye mkutano huo wa G7, mbali na kuzungumzia juu ya kuiunga mkono Ukraine inayokabiliwa na vita, pia kwenye ajenda ya mkutano wao wanaangazia wasiwasi wa kutokuwepo na uhakika katika shughuli za mabenki pamoja na kusambaratika baadhi ya mabenki nchini Marekani na vilevile hofu ya taifa hilo kubwa kushindwa kulipa deni lake la taifa. Rais wa Benki Kuu ya Umoja wa Ulaya ECB Christine Lagarde amesema jumuiya hiyo inachukua hatua za kukabiliana na Benki Kuu ya Umoja wa Ulaya mwezi huu, ambapo iliamua kubadili sera yake na kuongeza viwango vya riba kwa mara 7 mfululizo, ingawa ongezeko hilo limepungua kutoka asilimia 0.5 hadi asilimia 0.25. Wakati huo huo, kundi hilo la nchi 7 tajiri ulimwenguni linatarajiwa kutoa tamko jinsi ya kushughulikia China. Chanzo kimoja cha serikali ya Ujerumani kimesema wanachama wa G7 wanatarajiwa kusema wamekubaliana kwa pamoja kwamba lengo la mataifa hayo si kuanzisha muungano wa kupambana na China katika mradi wake wa kimataifa wa miundombinu, bali ni kutafuta njia ya kuanzisha mradi mbadala kama huo utakaodhibiti uwekezaji wa China. Waziri wa fedha Shunichi Suzuki wa Japan, ambaye ni mwenyeji wa mkutano huo, anasema nchi yake itazindua mpango juu ya kuhamasisha uchangishaji wa dola bilioni 1 kwa ajili ya kuzisaidia nchi zinazoizunguka Ukraine ili ziweze kuwapokea wakimbizi kutoka kwenye nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Suzuki ameeleza kwamba ufadhili huo utatolewa kupitia Benki ya Japan ya Ushirikiano wa Kimataifa JBIC inayomilikiwa na serikali na ambayo kwa kawaida hutoa misaada katika mfumo wa mikopo, dhamana na usawa katika uwekezaji kwa kuzingatia mahitaji ya ufadhili kwa kila mradi. Licha ya mada mbalimbali zinazopaswa kuzingatiwa kuanzia kwenye masuala yanayohusu mabadiliko ya hali ya hewa, juu ya msamaha wa madeni na masuala ya sarafu za kidigitali, wasiwasi juu ya kiwango cha juu cha deni la kitaifa la Marekani umetawala kutokana na kwamba iwapo nchi hiyo itashindwa kulipa deni lake, basi dunia itakumbwa na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesisitiza kwamba mojawapo ya vipaumbele vyake ni kutatua mgogoro wa deni unaolikumba nchi yake, ambapo amelitaka bunge la Marekani kuongeza kikomo cha deni la taifa la dola trilioni 31.4 ili kuepusha hali ya kushindwa kulipa deni hilo ambalo ikitokea itasababisha kuzorota kwa uchumi wa dunia. Japan kama mwenyeji wa mkutano huo imenatumai kwamba mazungumzo haya ya awali katika mji wa pwani wa Niigata yanaandaa mazingira ya mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi za G7 utakaoanza tarehe 19 mwezi huu wa Mei katika jiji la Hiroshima. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri wakati huu. Nchi 7 tajiri duniani, mawaziri wake pamoja na magavana wa benki kuu wamekutana huko nchini Japan, na moja kati ya mambo yanayozungumzwa wakati huu ni kujadili masuala ya ulimwengu, na wanaitazama Marekani ambayo ina deni kubwa, na wanasema kwamba ikiwa watalitazama deni hilo kuendelea, ni wazi uchumi wa dunia utashuka kwa mujibu wa maelezo yao. Lakini pia wanapanga jinsi ya kuidhibiti nchi ya Uchina. Wataalamu wa mambo hapa wanasema pengine wanapoitangaza Marekani kwamba itashuka kiuchumi, ni wazi ni kupanda kwa uchumi wa Uchina, na hivyo kudhibiti uwekezaji wa China kutasababisha pia kushuka kwa uchumi wa China, na hivyo kuitengenezea Marekani mazingira ya kupanda kwa uchumi wao. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Mimi ni Adamu Hussein.